Mwandishi, Simba ndio bingwa wa Afrika msimu huu.
Kuna hapo kuna National Ahli, kuna Esperance, kuna Mamelodi, kuna Pyramid Mandala.
Na nisikilize basi. Wewe hebu wewe nisikilize. Nisikilize. Natangazia umma na Afrika na dunia. Simba ndio bingwa mpya wa Afrika. Simba, wewe nisikilize Simba. Hapa tunaongelea Simba hapa, sio Yanga. Simba ndio bingwa wa Afrika.
Ana quality hiyo.
Simba ndio bingwa wa Afrika. Una kikosi chenye thamani namba 4 barani Afrika. Una kikosi chenye quality namba 2. Simba mpaka sasa hivi imepiga pasi 750,000 kwa mechi zote.
Mechi nne za
Simba imepiga pasi 750,000 katika mechi zote alizocheza Simba Sports.
klabu bingwa peke yake ama na ligi kuu?
Zote ukijumlisha pasi 700,000. Timu yenye quality namba 2 barani Afrika Simba ndio anaenda kuwa bingwa wa Afrika. Leo hii nani nitajie nani? Mamelodi timu ya kawaida sasa hivi. Timu ya kawaida sasa hivi kwa Simba. Zipo timu za kuziogopa, sio Simba. Nisikilize, leo nimejaribu kuifuatilia wale watu wanakushindana na Yanga Jumamosi. Nimewafuatilia sana. Ile timu haina rekodi nzuri. Ile timu rekodi yake ya kawaida. Kweli alishawahi kuwa bingwa, ila alishawahi kuwa bingwa mara moja. Ile timu ishawahi kuchukua ubingwa wa klabu bingwa mara moja. Ile timu FAR Rabat imechukua bingwa mara moja. Umeelewa? Imeanzishwa mwaka 1958 ile timu. Timu ni nzuri lakini haina rekodi hiyo. Lakini je, Yanga una quality? Una quality ya kucompete ili upite? Una quality hiyo?
Eh bwana Mandala, tuzungumzie kidogo rafiki yako wa karibu bwana. Hii leo kwenye mitandao ya kijamii imeonekana kama wamemshikilia Mchome.
Nani? Nani? Sasa hayo mambo ya kiserikali mimi siwezi kuingilia. Mambo ya kiserikali mimi siwezi kuingilia jamani. Msinitie hatiani wala msinitie matatani mtoto wa watu. Mimi siwezi kuingilia masuala ya hatiani, siwezi jua na nasikia tu naona mitandaoni. Kwa hiyo mimi siwezi kujaji, siwezi kuhoji, siwezi kuuliza chochote. Umeelewa bwana? Mimi nipo kwa ajili ya kuongelea mpira. Mimi nipo kwa ajili ya kuzungumza mpira wa Tanzania.
Kwani
Kama hujui nisikilize. Kama hujui mimi ni mwenyekiti. Kuna chama kipo.
Ndio, kimesajiliwa hicho.
Je, mpo wapi? Kuna chama kipo. Chama cha watetezi na yani chama cha waandamizi na watetezi wa mpira Tanzania.
Kimesajiliwa Mandala.
Sisi kazi yetu ni kutetea mpira. Tukimuona mchezaji anadhulumiwa, tukimuona tajiri anadhulumiwa, si kazi yetu ni kutetea. Tumemtetea Ndambwila na yake kalipwa. Leo hii nataka nimtetee tajiri wa mpira hapa Tanzania. Kuna watu wanataka mhujumu. Kuna watu wanataka wachezee hela zake. Haribu GSM anataka tuwachezee hela zake. Haribu GSM katengeneza jezi za Yanga za msimu huu. Mara ya kwanza watu hawajanunua jezi, zimedoda. Zipo kwenye magodauni mpaka wanauza 2 kwa 1. Leo hii wanataka watengeneze jezi nyingine za klabu bingwa. Haribu, kama mimi mwenyekiti wa utetezi wa mpira Tanzania, na kuomba usije ukatengeneza jezi mpaka amalize jezi za ligi kuu kununua, ziishe. Zikiisha ndio watengenezwe jezi. Kama hawezi kununua jezi za ligi kuu asitengenezwe jezi. Wafanye jezi zile zile klabu bingwa. Mimi siwezi. Wewe mwandishi nisikilize. Haya mambo ya kiserikali. Mambo yapo katika jamhuri. Mambo yapo katika mambo ya kipolisi. Mimi niongelee mimi wapi na wapi sasa?
Labda taarifa za chini chini ulivyosikia.
Yani kwa kile alichokuwa anakifanya. Si alikuwa anauzungumzia mpira lakini
Mimi sipo huko. Mimi sio mwanasiasa shake. Mimi ni football man. Hey brother.
Kwani Mchome ameongelea mambo ya kisiasa?
Mimi sipo bana, mimi sijui jamani, mnaniingiza wapi ndugu zangu? Shida yenu mimi nini? Haya, shida yenu nini? Haya, niambie mwandishi, shida yako nini?
Rafiki yako wa karibu mlokuwa mnaenda kuangalia mpira wote.
Haya masuala ya kiurafiki na masuala mtu binafsi private usije ukachanganya.
Kwani alishawahi kuzungumza baya kuhusu mpira?
Mimi sijui. Wewe unafuatilia. Wewe hujawahi kumhoji Mchome? Wewe hujawahi kumhoji Mchome?
Sasa tunauliza.
Wewe hujawahi kumhoji Mchome? Anaongea nini?
Na mara ya mwisho ulisema pia akamatwe.
Nani mimi? Sawa, kama uliona nimesema kamatwe. Inshallah jazakallahu in jinsi kulao.